Uoga ni roho katika maisha ya kawaida tunayoishi. Wanadamu au mwanadamu ana vitu vingi sana vinavyomwogopesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanadamu anaogopa atakula nini. Mwanadamu anaogopa atavaa nini. Mwanadamu anaogopa kesho yake itakuwaje. Mwanadamu anaogopa dakika ijayo itakuwaje. Mwanadamu anaogopa maisha baada ya kesho itakuwaje. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana akasema tusisumbukie kesho, kesho itajisumbukia yenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo ni mashaka ya mwanadamu. Yapo maeneo mengi sana ambapo mwanadamu anasumbuka na hili tatizo la uoga, na kwa sababu ni tatizo ambalo lipo kila eneo, kila mahali, ikafika kipindi tukaona tatizo la uoga ni la kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini uelewe ya kwamba ameshasema sijawapa huo uoga, sijawapa hiyo roho ya uoga. Sasa kuna mambo ambayo tunayapitia mpaka imefikia mahali tumeona hii uoga ni kitu cha kawaida. Nisikilize mtu wa Mungu, uoga sio kitu cha kawaida. Uoga ni roho kabisa inayotoka kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Ni roho inayoinuka kutoka kuzimu, kwa sababu ukienenda katika ufalme wa Mungu zipo roho saba zinazotoka katika kiti cha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Zipo roho ngapi? Saba zinazotoka katika kiti cha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo uoga ni roho chafu inayoinuka kutokea kuzimu moja kwa moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio hali ya kawaida kuhofia maisha anayoishi, kuhofia kitu ambacho kiko mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Hii ni roho inayoishi inatoka kuzimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana nimesema kuna roho saba zinazotoka kwa Mungu.